Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment chaneli yetu. Mungu awabariki sana sana sana, na mimi nawapenda sana sana jamani. Namshukuru Mungu, leo tunaenda kuanza darasa letu. Wakati wowote kuanzia sasa tunaenda kuanza darasa. Kwa hiyo karibuni, tunaendelea kukaribisha watu. Karibuni sana Kadala TV, karibuni kwenye group letu la WhatsApp. Tunaendelea kujifunza. Leo tutaanza na mada ya namna ya kuandaa mabanda au cages za kuwapokelea vifaranga. Leo ndo tutaenda kudili na hicho kitu kwa taratibu sana, ili watu waelewe, kwa sababu ninafahamu kwamba tunatofautiana sana kwenye kuelewa. Wapo ambao ni wepesi wa kuelewa, lakini wapo ambao ni wagumu wa kuelewa. So nitaenda nao taratibu sana ili kila mmoja aweze kupata kitu katika haya tunayokwenda kujifunza. Kwa hiyo leo tutaanza na namna ya kuandaa keji ya kupokelea vifaranga wetu. Vifaranga wowote, wawe wa broiler, wawe wa Sasso, wawe wa kroiler, vifaranga wowote tunapokea kwa namna hiyo. Tunaenda kuzungumzia masuala ya kuandaa cage. Kwa hiyo karibu sana, utaratibu wetu ni ule ule, changia hapo kiingilio, alafu unatutumia, then sisi tunakuingiza moja kwa moja. Sawa ndugu zangu. Nawashukuru sana wanaonitia moyo na kuendelea mbele, nawashukuru sana, Mungu awabariki. Kuna kitu hapa niliwahi kuzungumzia kinaitwa infectious coryza. Infectious coryza. Ugonjwa huu ukiuangalia, ukiufuatilia kwa undani sana, unaweza ukafikiri kwamba ni kuku kakosa chanjo ya ndui, lakini kumbe umekwisha kumpa ndui kuku wako, lakini bado anakuja na changamoto kama ile. Sasa ile infectious coryza ni mafua makali ambayo kuku anayapata, anakuwa ana hali mbaya kwa sababu ya yale mafua, lakini kama itaendelea baadaye anakuja kuvimba macho, manundu manundu hivi. Nimewahi kuizungumzia hapa infectious coryza, lakini nataka tu niwagusie watu. Fuatilia video hiyo ambayo niliwahi kuizungumzia hapa, kwa sababu niliweka na tiba pale, niliweka na dawa pale. Unajua dawa zenyewe majina yake ni ya kizunguzungu, ya Kijerumani. Kwa hiyo sio rahisi sana kuyakumbuka kwa sasa, lakini kuweni makini na mafua. Mafua haya ambayo mnayazungumza kila siku ni hatari sana kwa kuku, wawe kuku wakubwa wawe kuku wadogo, ni hatari sana ya mafua. Kwa hiyo mjitahidi kuzuia wasipate mafua. Wanasema prevention is better than cure. Kwa hiyo ni vizuri ukazuia kuku wako asipate mafua, asipate mashambulizi ya magonjwa, ili walau uwe unapumzika, ili walau kuku wako akupe faida waweze kuzalisha, kwa sababu kuku naye akiwa anaugua ugua, I'm telling you, hawezi kukuzalishia vile unataka, hawezi kukua kwa wakati vile wewe unakusudia. Lazima kutakuwa na kuchelewa. Hata kutaga pia anachelewa. Kuku akiwa anashambuliwa na magonjwa ovyo ovyo, hata kutaga anachelewa. Kwa hiyo hata akitaga wakati mwingine mayai yake yanakuwa hayana virutubisho kwa sababu ya udhaifu. Lakini pia hata kama anataga, ile rate ya spidi ya kutaga inapungua kwa sababu ya maradhi maradhi. Sasa jitahidi sana kuwakinga hawa kuku wako wasipate mashambulizi ya mafua. Na unajua mafua yanashambulia moja kwa moja mfumo wa pumzi wa kuku. Anazibwa pua, kifua kinakuwa kigumu. Sasa sijui kuku ana kifua jamani, ndio kile kidali au? So hakuna tofauti sana na sisi binadamu. So jitahidini sana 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 kuzuia mafua. Niliwahi kuongea hapa, banda liwe kavu. Unyevu unyevu ule unasababisha mafua. Lakini uchafu wa vyombo pia unasababisha mafua, kwa sababu uchafu unazalisha mabakteria humo. Lakini wakinge kuku wako na baridi. Kuna maeneo yenye baridi kama Moshi kule, Arusha, sehemu fulani fulani hivi, Mbinga huku, maeneo mengi, Njombe, Iringa, mafua kwa sababu ya hali ya baridi. Jitahidi kuwatengenezea mazingira ambayo yana hali ya hewa, hali ya joto at least, ili wasishambuliwe shambuliwe na magonjwa ya pumzi. Kwa hiyo jitahidini sana ili infectious coryza isije kwenye banda lako na ikakusumbua sana. Hiyo inasumbua sana. Na dawa ziko nyingi, dawa ziko nyingi sana, dawa ziko nyingi za aina nyingi, I mean. Kwa hiyo ni wewe sasa ujitahidi kwamba uepuke na hayo magonjwa. Kuku wako wasio wanaugua, na sio mafua tu.
Magonjwa mbalimbali. Unajua hata binadamu akiwa anashambuliwa na magonjwa hawezi kufanya vizuri kwenye mambo yake. Huwezi kwenda kazini, huwezi kufanya shughuli zako za kifamilia vizuri kwa sababu ya magonjwa huku na huku, huku na huku. Kwa hiyo na mifugo yako ni hivyo hivyo, ikinge ipate afya ili kwamba isikusumbue ikakuletea changamoto mbalimbali. Na wewe ukakata tamaa na kufuga, kama kufuga ni hivi. Watu tu wanakutisha kufuga ni kazi, kufuga hakuna faida, kufuga wanakufa. Hawafi, nakwambia ingia darasani uone, hawafi, hawafi, hawafi. Wanakutishia ili usiingie. Mbona wao watoki? Wao wapo wanafuga sawa, wanakutishia usiingie kufuga, mbona wao hawaachi kufuga? Kwa hiyo jitahidini sana, fuatilieni sana hiyo infectious coryza isije ikawasumbua. Inasumbua sana. Na wale ambao wanafuga Sasso, kroiler na kuku wa kienyeji, kumbukeni chanjo ya 5 ya ndui. Ile chanjo ni muhimu sana kwa kuku. Usiruke ile chanjo, ni muhimu sana, usiruke ile chanjo. Ni muhimu sana kwa kuku wako. Sawa jamani? Nilikuwa nataka tu niwasalimie kidogo leo maana nimewamisi. Jioni njema. Me I love.